Na huku hayo yakijiri, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ametangaza kufungwa kwa mgodi wa dhahabu wa Shiveye baada ya mgodi huo kuporomoka na kuwaua wachimbaji watatu. Akitangaza uamuzi huo alipotembelea eneo hilo, naibu gavana Savula alibainisha kuwa kufungwa kwake kutaruhusu ukaguzi kamili wa usalama wa kijiolojia. Aliongeza kusema kwamba usimamizi wa kaunti ya Kakamega utashirikisha wataalam wa jiolojia ili kutathmini hali ya udongo na viambatisho vingine vya usalama vya kisayansi kabla ya shughuli yoyote zaidi kuzingatiwa.
Waangalie so that tuangalie safety yenu.
Sawa.
Sababu mkirudi hapa tena nyinyi wengine tukubaliane hivyo.
Hakuna mtu anarudi hapa saa hii. Hata hakuna mtu atakubali.
So ifunge, mimi nita coordinate na expert geologists wa mining ministry wakuja hapa waangalie na environmental experts. Sawa sawa. Kwa sababu hii mchanga yote ikifunikia watu wengi hapa tutapoteza watu kwa mine kama hii. Dangerous place, eh?
Basi wafunge hii area peke yake.
Tuseme yani tutulie kidogo mpaka tuangalie vile watapima topography ya soil hapa.
Hii eneo lote.
Sawa sawa. Vile mchanga itakuwa. Sawa sawa. Wale wameaga tutajaribu kuwasaidia tuone vile watazikwa. Lakini for now hapana. Na hii vitu ya Shanta Gold hatutaki Ikolomani.